Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Unapoota ndoto hizi tatu, jua ni ishara ya kupata faida, lakini pia na kuona miujiza mikubwa ya Mungu itakayotendeka kwenye maisha yako. Ndoto ya kupata faida, ya kupata kibali, lakini pia ya kupata miujiza mikubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, nakwambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono na usingizi usiku watu wanapokuwa wamelala, lakini pia na usingizi kitandani. Lakini pia ukisoma Hesabu 12:6 inaonyesha dhahiri kwamba akiwepo nabii kati yenu, basi nitasema naye kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto ni sehemu ambayo huwa ni uwanja wa Mungu kuwasiliana na wanadamu. Sasa ukiota ndoto hizi, jua Mungu anakubariki na anakufanikisha. Ndoto ya kwanza, unapoota unakusanya matunda. Unapoota unakusanya matunda au unachuma matunda, hiyo ni ishara ya kuzidiwa, utajiri, mafanikio, baraka. Ni ishara ya kupata, kwamba kile unachokifanya ina maana utapata matunda, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye utumishi, ina maana utakuwa na kibali, lakini utapata matokeo mazuri. Sasa inategemea matunda yale yalikuwa yameiva, hayajaiva. Kama yalikuwa yameiva, baraka. Lakini kama hayajaiva, Mungu anakuambia uwe mvumilivu. Ina maana kile kitu unachokifanya ongeza bidii, usichoke, usikate tamaa, kitaleta matokeo baadaye. Lakini kama ni mabovu yameharibika, hiyo ni ishara ya kupoteza, ya hasara, ya kupoteza, ya kukosa, ya kushindwa kufanikiwa, ya kurudi nyuma kiuchumi, lakini pia ya kupoteza kama ni kazi, ni kwenye biashara au huduma. Lakini unapoota uyoga, ukaona uyoga, labda upo shambani unavuna uyoga au unakusanya uyoga, hiyo ni ishara ya wazi na ya dhahiri kwamba Mungu anakuonesha kwamba utapata matokeo makubwa. Lakini nataka nikwambie kitu kwanza, kabla ya kuangalia, nataka nikusomee. Ukisoma Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Uyoga huwa ni fanji ambazo zinaota mahali popote. Uyoga huwa una aina mbili, kuna ule unaoliwa na usioliwa. Kwa hiyo uyoga, ishara chanya huwa inamaanisha kukua, utajiri, uwekezaji ambao utaleta matokeo ndani ya muda mfupi, lakini utajiri unaopatikana kirahisi, lakini pia ni kuongezeka kwenye investment, lakini pia kukua kwa speed. Kama uyoga unavyokuwa kwa haraka, ina maana pia ni ishara ya kupata matokeo haraka kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini negatively ni ishara ya kifo, ishara ya magonjwa, sababu kuna uyoga mwingine haufai, ni sumu. Kwa hiyo ni ishara ya sumu, ishara ya kuoza, ishara ya kuharibika haraka, ishara ya kile kitu unachokifanya ni rahisi sana kupoteza, labda ni kazi, ni biashara, ni huduma, ni rahisi sana kupoteza focus au kukata tamaa, kugairisha mambo, kama uyoga unavyoweza kuharibika haraka. Lakini pia ni ishara ya kupata mashambulizi ya kiroho, kwani ni mtu ambaye ni mwepesi kukata tamaa, kuchoka, sio mvumilivu, lakini pia ni mtu ambaye unachoka haraka na kuharibika haraka. Ina maana ni ishara kwamba kiroho hauna imani ile ya kuhimili. Kwa hiyo ni ndo maana ya ndoto ya uyoga. Lakini kama ukiona uyoga, unakusanya uyoga na ni mzuri na ni ule wa kuliwa, ina maana ni ishara ya kupata matokeo mazuri, kufanikiwa kirahisi, lakini kupanda thamani haraka. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unaona kijiti kinateketea lakini kinaungua moto lakini hakiteketei, hiyo ni ishara ya muujiza wa Mungu, ishara ya kuzidiwa, ishara ya kutangazwa, kupata baraka, kumwona Mungu, kuziona baraka za Mungu. Ukikumbuka vizuri, alivyokuwa anaitwa Musa kichakani, akawa anaona kijiti kama kinateketea, kinachomwa moto lakini hakiteketei. Kwa Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ikawa ni ishara ya wazi kwamba ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ni ishara ya baraka za Mungu, ishara ya kupata faida, ishara ya kukua kiroho, ishara ya kujulishwa kwamba kile unachokifanya na maana kitakupa focus zaidi, na maana utamuona Mungu kwenye kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo ni ishara nzuri, ishara ya baraka. Lakini kama ukiota ni moto kweli unateketeza na kinakuungua, kwa sababu siku zote kijiti huwa ni ishara ya Yesu mwenyewe, kwa sababu akamwambiaje, mimi ni mzabibu, lakini wale watu wangu wale ni matawi, tawi lolote lisilozaa litakatwa. Kwa hiyo ule mti kuungua ina maana ni ishara ya Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe akiongea. Sasa ukiona kijiti kinateketea na kinaungua, kwa hiyo ina maana kwamba maisha yako yako njia panda. Ina maana ni rahisi sana mwili wako kuungua, ina maana Yesu hayupo tena kwenye maisha yako. Ina maana aidha una maisha ya dhambi, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha ambayo hayafai. Kwa hiyo lazima ujichunguze, ujiangalie. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa hizi ndoto tatu unapoziota, chukua hatua ya kiimani na mwambie Mungu, nahitaji kushiriki baraka zako, nahitaji kufanikiwa, nahitaji kustawi, nahitaji kukuona Bwana. Naomba Roho wako Mtakatifu akanifanikishe, akanifungulie malango, akanipatie neema. Unapomwambia Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, basi utafanikiwa, utafunguliwa milango na Mungu atakuwa upande wako kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.